بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Tulikuwa tumeanza kuzungumzia mlango mdogo wa pili, al-imanu bil yawmil akhir, kuiamini siku ya mwisho. Tukasimama kwenye maneno ya Sheikh aliposema kama anna al-iman bihadha al-yawm yahmilu ala thabati inda liqa'i al-adu. Kuiamini siku ya mwisho kunapelekea mtu kuwa na thabati pale anapokutana na adui na kuwa na subra juu ya matatizo mbalimbali ambayo yanamkabili. Lakini vile vile tukayasoma maneno ya Shekhe kama anna adama al-imani bihadha al-yawm yahmilu al-insana ala al-kufri wal ma'asi. Kuto kuiamini siku hii kunampelekea mwanadamu awe jasiri wa kufanya maasiya na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo leo kama sijakosea tunaanzia pale aliposema Shekhe waqad amarana Allah, alaysa kadhalika? Waqad amara Allah biittiqa'i dhalika al-yawm بالاستعداد له بالأعمال الصالحة التي تنجي من أهواله. Na Allah subhana ametuamrisha tutafute kinga ya siku hiyo kwa kufanya maandalizi ya matendo mema yatakayokuwa ni sababu ya kuokolewa na misukosuko ya siku ya mwisho. Qala ta'ala, Allah anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana ya kuiogopa ni kuyafanya yale ambayo itakuwa ni sababu ya wewe kusalimika na adhabu ya Allah subhana na matatizo mbalimbali ambayo yatawakumba waja dhalika al-yawm. Qala thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha siku hiyo ambayo watu watarudishwa kwa Allah subhana, kila nafsi italipwa kwa kile ambacho nafsi hiyo imekifanza katika hii dunia. Wa hum la yudhlamun, na watu hawatodhulumiwa siku hiyo, kwa sababu hakimu wa siku ya Kiyama ni Allah subhanahu wa ta'ala, na katika sifa zake subhana, wama rabbuka bidhallamin lil'abid wala yadhlimu rabbuka ahada. Na huenda hili hitimisho limekuja kwa maksudi kuonyesha kwamba mahakama nyingi ambazo zinaongozwa na wanadamu hufanyika dhulma, imma kwa bahati mbaya au kwa maksudi. Mahakama ambazo zinaongozwa na wanadamu hufanyika dhulma ima kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Kwa makusudi kama tunavyoona, mara nyingine mtu anaweza kumuhonga yule ambaye anamiliki kauli ya mwisho kwenye hiyo mahakama, akapindisha ukweli kwa makusudi. Lakini mara nyingine inawezekana yule aliyedhulumiwa si mfasaha kuliko aliyedhulumu. Kwa hiyo aliyedhulumu kwa ufasaha wake akaonekana ndiyo mwenye haki, akapewa yeye haki, ile hali anaendelea kudhulumu. Kwa hiyo hapa imefanyika dhulma, lakini bighairi qasdin, basi na kukusudia. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameutahadharisha umma kwamba jamani, yeye mnapoleta mashtaka kila mmoja aseme ukweli, kwa sababu inawezekana yule asiye na haki akawa mfasaha zaidi kuliko yule mwenye haki. Kwa hiyo usitumie ufasaha wako kumdhulumu yule ambaye ana haki yake. Kwa hiyo sema kile cha kweli, mimi nimedhulumu, nimenyang'anya, nimefanya hivi. Kwa nini? Inawezekana kwa ufasaha wako nikakupa haki ile hali hustahiki kupewa hiyo haki. Tambua, hata kama nimetoa hukumu hiyo kwa ufasaha na kueleweka kwako ulikokuwa nako, basi nimekukatia kipande katika moto. Ukitaka chukua, ukitaka acha. Lakini siku ya Kiyama, Maliku Yaumiddin, Allah subhana, haiwezi kutokea dhulma mbele yake, si maksudi wala kinyume na maksudi, kwa sababu kwa Allah subhana hakuna kilichofichika.
Na zaidi ya hapo ametuwekea mashahidi lukuki, na shahidi wa mwisho ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo anatosha yeye tu hata kama hakuna shahidi mwingine. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Lakini vile vile Allah anasema iogopeni siku ambayo hakuna nafsi itakayoifaa nafsi nyingine kwa chochote. Wala yuqbalu minha adlun, wala hakuna nafsi ambayo itakubaliwa kutoa fidia, kwamba ya Allah usiniadhibu mimi natoa dhahabu kiasi fulani. Ma fi hadha alkalam. Kama wewe ni wa kuadhibiwa, wa kuadhibiwa tu, Allah si wa kuhongwa. Ina maana haya yote hapa duniani yanaweza yakafanyika, lakini mbele ya Allah haiwezekani. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Inawezekana wewe ndiyo mtuhumiwa, lakini kwa hadhi yako ukasema jamani, niacheni huyu atakaa nafasi yangu. Kweli ukaachiwa ukamkabidhi mtu mwingine. Lakini siku ya Qiama hakuna. Kama ulifanya wewe utaadhibiwa wewe. Wala yuqbalu minha adlun, wala hakuna nafsi ambayo itakubaliwa itoe fidia. Duniani fidia ipo na ni rasmi kabisa kwamba huyu atahudumia kifungo miaka 2 au fidia milioni 1, basi anatoa hiyo milioni 1 anaingia uraiani. Lakini siku ya Qiama hili hakuna. Kama ni motoni, motoni hakuna fidia. Wala tanfa'uha shafa'a, wala hakuna nafsi ambayo itanufaika na shafaa madamu haistahiki kufanyiwa shafaa. Wala hum yunsarun, wala wale ambao watastahiki adhabu hawatopata wa kuwatetea. Kwa hiyo kama siku hali yake ndiyo hii, maana yake kila mmoja na ngamaye. Pambana katika dunia hii ili ukifika siku ya Qiama Allah akuhurumie kwa yale mema uliyoyatenda katika hii dunia. Aya zote hizi zinatuhimiza tuchukue tahadhari na tuiogope siku hii kwa kuyafanya yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu. Waqal, na Allah amesema wakhshaw yawma, na iogopeni siku ambayo. Wakhshaw yawma, hii yauma imekuja nakira litafkhim wa ta'dhim, iogopeni siku nzito, siku ambayo la yajzi walidun an waladihi, mzazi hatakuwa na manufaa kwa mwanawe. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, wala mwana hatoweza kumnufaisha chochote babie. Haya mambo ya kujuana baadaye, lakini mwanzo wa shughuli kila mtu rabbi nafsi. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Baadaye yuko kama nyote ni ashabul janna, mtakaa sasa mnazungumza mnaburudika. Inna wa'da Allahi haq, hakika ahadi ya Allah ni ya kweli. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, yasikughurini maisha ya dunia haya mkajisahau. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asiwaghuri mkamsahau Allah yoyote mwenye kughuri. Na namba 1 katika wenye kughuri ni shaytanur rajim. Qala wal imanu bil yawmil akhir ma'nahu, na maana ya kuiamini siku ya mwisho, an tusaddiqa, ni usadikishe uamini, bikulli ma ba'da al-maut, kwa kila ambacho kinatokea baada ya mauti, min adhabi al-qabri wa naimihi, kuanzia adhabu ya kaburini na neema zilizomo kaburini. Sababu kaburi ima ni bustani katika mabustani ya pepo au ni handaki katika mahandaki ya moto. Allah ajalie makaburi ya Waislamu wote kuwa ni mabustani katika mabustani ya pepo. Kwa hiyo kuiamini siku ya mwisho ni kuyaamini yote yanayoanza baada ya mauti, ikiwemo adhabu ya kaburini na neema za kaburini. Wabilba'thi ba'da dhalika, na kuamini kufufuliwa baada ya hapo, kwamba kufufuliwa kupo. Qala walhisabi walmizani, na kuamini hisabu na kuamini mizani. Watu watahisabiwa siku ya Qiama na matendo ya waja yatapimwa siku ya Qiama. Matendo yatapimwa, makataa yaliyoandikiwa amali zao waja yatapimwa, na waja wenyewe pia watapimwa, na kila mtu atakuwa mzito kwa mujibu wa matendo aliyoyafanya, sio kwa nyama alizonazo au kwa afya ya mifupa alionayo, la. Ndio maana anasema alayhi salatu wassalam, kitaletwa kipande cha mtu siku ya Qiama, lakini kilikuwa hakina tauhidi.
Kitawekwa kwenye mizani hakitokuwa na uzito wa kufikia hata bawa la mbu. Kisha akasema mkitaka someni kauli ya Allah, fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Lakini ahlul iman hata kama wana vijimili vidogodogo watakuwa na uzito mkubwa fil mizan. Siku moja alayhi salatu wassalam akiwa na masahaba zake, masahaba walimcheka Abdullah ibn Mas'ud, alikuwa amepanda juu ya mtende, ukavuma upepo, miguu ikaanza kuwewesuka hivi inatikishika. Masahaba wakaangusha kicheko. Bwana Mtume akawauliza, mnachekeshwa na nini? Amin diqqati saqai, mnacheka kwa sababu miguu yake membamba? Akasema, fa walladhi nafsu Muhammadin biyadihi lahuma athqalu fil mizani min jabal Uhud. Hii miguu na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, miguu hii ya Ibn Mas'ud kwenye mizani ni mizito kushinda mlima wa Uhud, kushinda mlima mzima, yani kushinda mlima wa Uhud. Taban hii ni dalili tu kuonyesha kwamba watu pia watapimwa, amali zitapimwa, na suhufi zilizoandikiwa amali vile vile zitapimwa. Walhisabi walmizan, na kuamini vile vile hisab na mizan kunaingia katika kuiamini siku ya mwisho. Qala wathawabi waliqab, na kuamini thawabu na adhabu. Thawabu kwa wale waliotenda mema fi dunya, na adhabu kwa wale waliomkosea Allah. Qala waljannati wan nari, na kuamini vile vile pepo na moto. Wa bikulli ma wasafa Allah bihi yawm alqiyama, na kuamini kila ambacho Allah ameelezea kwamba kinahusiana na siku hiyo ya Kiyama. Haya ni baadhi tu, lakini kuna masala ya sirat, njia ambayo ni adaqu min ash-sha'r wa ahaddu min as-sayf, nyembamba kushinda nywele, ina makali kushinda upanga, na hakuna atakayeingia peponi isipokuwa atapita kwenye hiyo njia. Kuamini vile vile haudhi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inaingia katika kuiamini siku ya mwisho, na mambo mengine mengi ambayo yameelezewa imma fil Qur'an au katika hadithi za Rasulullah salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na haya ambayo Sheikh ameyataja ni mfano tu, wala sio yote. Qala wasummiya bil yawmil akhir litaakhurihi anid dunya, na hii siku imeitwa siku ya mwisho kwa kuchelewa kwake ikaja mwisho wa dunia. Walahu asma'u kathira fi alqur'ani minha, na hii siku ina majina mengi mno yaliyothibiti ndani ya Qur'ani. Kati ya hayo, na tulieleza kwamba kathratul asma yadullu ala sharaf almusamma, mara nyingine kuwa na majina mengi ni kuonyesha ukubwa wa kile ambacho kina hayo majina. Kwa hiyo siku ya Kiyama ni katika siku ambazo zina majina tele. Anasema katika hayo majina inaitwa yaumul ba'th, lianna fihi al-ba'th wal hayah ba'da al-maut, siku ya kufufuliwa, sababu ni siku ambayo watu watafufuliwa na watakuwa hai baada ya kuwa walipitia kwenye mauti. Vile vile inaitwa yaumul khuruj, siku ya mtoko au siku ya kutoka. Limadha? Lianna fihi khuruj an-nasi min quburihim ila al-hayati al-ukhra, sababu hii siku watu watatolewa kwenye makaburi wayaanze maisha mengine. Yakhrujuna min al-ajdath, watu watatoka kwenye makaburi. Kwa hiyo ikaitwa yaumul khuruj li khuruji an-nasi min quburihim. Na inaitwa vile vile yaum al-qiyama, jina maarufu hili. Limadha? Lianna fihi qiyamu an-nasi lilhisab, sababu siku hii watu watasimama kwa ajili ya kuhisabiwa. Ndio maana ikaitwa siku ya Kiyama au siku ya Kiamu. Na inaitwa vile vile yaumuddin, siku ya malipo, lianna fihi idanatul khalaiq wa mujazatuhum ala a'malihim, sababu siku hii ni siku ambayo waja watalipwa kwa amali zao walizozifanya. Na inaitwa vile vile yaumul fasl, qala lianna fihi alfasla baina an-nasi bil'adl, inaitwa hivyo kwa sababu ni siku ambayo itakuwa waja wanahukumiwa kati yao kwa uadilifu. Na inaitwa yaum alhashri lianna fihi jam'a alkhalaiqi wa hashrahum fi mawqif alhisab, siku ya kukusanywa.
Kwa nini imeitwa hivyo? Kwa sababu ni siku ambayo Allah atawakusanya waja wake kwenye kisimamo cha kuhisabiwa. Na inaitwa vile vile yaumal jam'i, lianna Allah yajma'u fihi an-nasa liljaza, siku ya kukusanywa, kwa sababu Allah atawakusanya watu kwa ajili ya hisab. Na inaitwa yaumal hisab, siku ya hisab. Limadha? Lianna fihi muhasabata an-nasi ala a'malihim allati amiluha fi dunya, sababu ni siku ambayo Allah atawafanyia hisabu waja wake kwa matendo aliyoyafanya katika hii dunia. Na inaitwa yaumal wa'id lianna fihi tahqiqa wa'idullahi lilkafirin, sababu siku hiyo ahadi zile za Allah za kuwatesa makafiri wataona makafiri uhalisia wake. Na inaitwa yaumul hasra, majuto yaliyopitiliza, siku ya majuto. Lianna fihi hasra lilkafirin, sababu siku hii makafiri watajuta, watatamani mambo mingi, lakini yote yatakuwa hayawezekani. Watatamani kurudishwa fi dunia, mlango umefungwa, mpaka watatamani kuwa mchanga, lakini haiwezekani. Na inaitwa yaumul khulud lianna alhayata fi hadha alyawm hayatun khalida abadiyya, siku ya maisha ya milele, kwa sababu maisha kuanzia siku hiyo yatakuwa ni maisha ya milele. Na inaitwa siku hii ad-dar al-akhirah, makazi ya mwisho, liannaha ba'da dari dunya, kwa sababu inakuja siku hiyo baada ya maisha ya dunia. Wa hiya darun baqiya laysa ba'daha intiqalun ila darin ukhra, na kwa sababu vile vile maisha haya ni maisha yenye kudumu, hakuna maisha mengine baada ya maisha hayo. Kama ni peponi milele, kama ni motoni wale wa milele pia milele. Na inaitwa darul qarar liannaha alistiqraru daim bila fana'in wala intiqal, nyumba ya kudumu kwa sababu katika makazi hayo ndio kutakuwa kuna kudumu, hakuna kumalizika wala hakuna kuhama. Na inaitwa darul khuld, nyumba ya milele, lianna aliqamata fiha iqamatun abadiyya, kwa sababu maisha ya makazi haya ni maisha ya milele. Kwa hiyo nyumba ya milele, maisha ya milele ni maisha ya baada ya kufufuliwa, kama ni peponi au motoni. Maisha ya kaburini si maisha ya milele, kwa sababu hapo kaburini watu watakuja kutolewa waende katika maisha mengine ambayo ndiyo maisha ya milele. Hivyo haifai kwa Muislamu anapoelezea kifo cha mtu au mazishi ya mtu kwamba amepumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Haya ni maneno ambayo yanapingana kabisa na itikadi sahihi, na huenda ni maneno yanayompelekea mtu katika ukafiri bila ya kujua. Limadha? Kwa sababu tafsiri yake wewe unapinga kufufuliwa. Unaposema kaburi ni nyumba ya milele, manake hamna kufufuliwa. Kwa hiyo ni maneno ambayo yamebeba maana hiyo, ijapokuwa wengi wanaoyatamka hawajalitambua hili, lakini wanatakiwa watu walitambue. Na haya ni maafa katika maafa ya kuiga. Siku hizi tumekuwa watu wa kuiga, na hususan maneno yanaenea katika mitandao ya kijamii bila ya kujua chimbuko lake ni lipi, na sisi tunaunganisha tuonekane tuko kisasa zaidi, ili hali huenda tunaikanyaga na kuiharibu tauhidi yetu. Na inaitwa vile vile alwaqi'a. Siku hii ya Kiyama inaitwa alwaqi'a litahaqquqi wuqu'iha, kwa sababu kutokea kwake ni kwa haki, lazima itatokea. Alwaqi'a ni siku ya Kiyama, kwa maana siku ya kutokea au ya tukio. Na inaitwa vile vile alhaqa liannaha tahiqqu kulla mujadilin wa mukhasimin bilbatil, bimaana taghlibuhu. Imeitwa alhaqa kwa sababu ni siku ambayo haki itadhihiri, kila anayekuja na batili ataghilibiwa. Na inaitwa alqari'a liannaha taqra'u alasma'a walquluba biahwaliha, siku yenye kugonga kwa sababu itagonga masikio na nyoyo kwa misukosuko yake. Inaitwa vile vile alghashiya lima yajri fiha min ghashayanin 'am lithaqalain. Alghashiya ni siku ambayo itakuja kuwafinika watu, kwa sababu misukosuko ya siku hiyo itakuja kufinika viumbe wote wa aina mbili, majini na wanadamu. Na inaitwa at-tamma liannaha taghlibu wa tafuqu ma siwaha min ad-dawahi. Tamma ni janga kubwa, tukio kubwa. Na inaitwa hivyo siku ya Kiyama kwa sababu Ni siku ambayo itakuja kufinika matatizo yote aliyoyapitia binadamu. Na inaitwa al-azifa bi maana al-qariba, siku ya karibu. Sumiyat bidhalika ish'aran biqurbiha binisbati ila umri ad-dunya, imeitwa hivyo kuonyesha kwamba iko karibu hii siku, ukiangalia umri wa dunia, kwamba umri wa dunia mdogo na siku inayokuja baada ya umri wa dunia kumalizika ni siku ya Kiyama. Ndio maana ikaitwa al-azifa. Na inaitwa yaumu taghabun lianna ahla aljanna yaghbinuna ahla an-nar, siku ya kupunguziana, kwa sababu watu wa peponi watawapunguzia watu wa motoni. Kama tulivyoeleza, kila mmoja ana yakwe makazi katika moto na katika pepo. Kwa hiyo watu wa peponi watarithi makazi ya wale ambao wameingia motoni, tayari wameshapunguziwa watu wa motoni hapo. Na inaitwa vile vile yaumat tanad, siku ya mnada. Sio mnada wa mauzo, kwa maana kutakuwa na minada mbalimbali, watu wananadiwa, watu wanaitwa. Liannahu yud'a fihi kullu nasin biimamihim, kwa sababu kila watu wataitwa kwa imamu wao na kiongozi wao, watu wa Muhammad, watu wa nani, watu wa nani. Wayunadi ba'dhum ba'dha, na watu pia watakuwa wanaitana wao kwa wao. Wayunadi ahlul jannati ahlan nari, na watu wa peponi watawaita watu wa motoni. Wa ahlun nari ahlal janna, na watu wa motoni watawaita watu wa peponi. Wayunadi ashabul a'raf, na wale watu watakaokuwa juu ya kichuguu nao watawanadi labda watu wa motoni au watu wa peponi. Kwa hiyo ni yaumu tanad, ni siku ya watu kunadiana, kwa maana ni siku ya watu kuitana. Lakini ni siku ambayo kutakuwa na matangazo mbalimbali. Wamtazu al-yawma ayyuhal mujrimun, ashabul janna wapite huku, ashabun nari wapite huku. Kwa hiyo haya ni baadhi ya majina ya siku ya Kiyama. Hapa Sheikh ameorodhesha majina 22, na kila jina limebeba maana na uhalisia wa siku hiyo ambayo ni siku adhimu, na kila jina linaonyesha kwamba hii ni siku ambayo kutakuwa na matukio mazito mno. Qala ni muqaddimati al-yawm al-akhir al-maut, na katika utangulizi wa siku ya mwisho ni mauti. Wa huwa al-qiyamatu as-sughra, na mauti yanaitwa qiyama kidogo. Ndio maana tunaambiwa man mata faqad qamat qiyamatuhu, atakayefariki qiyama chake kimeshaanza kusimama. Sababu ukishafariki wewe hurudi tena ulikotoka, unasogea mbele. Lakini vile vile ukishafariki unaanza kuonja maisha ya kile ambacho ulikuwa unakifanya katika hii dunia. Ikifika siku ya kiyama ni kurasimishwa tu kwamba kaburini kama ulikuwa ni mwema, unaanza kupata harufu ya ule wema uliokuwa unaofanya. Kaburi lako litapanuliwa liwe na upana wa upeo wa macho yako, patakuwa pananukia harufu nzuri, utapata rafiki mzuri wa kukuliwaza ndani ya kaburi. Ijapokuwa watu wakichimba watakuona vile vile ndani ya kimwana ndani, na inawezekana wakaona ushaoza mifupa tu, na inawezekana hata hiyo mifupa wasikute. Lakini haya tunayoeleza kwamba kaburi litapanuliwa yamethibiti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukitosheka na akili ya kibinadamu, akili inakataa. Alis kadhalika, ndio maana haya yanaingia katika mambo ya ghaib. Katika kuiamini ghaib ni kuamini adhabu alqabr au kuamini naima alqabr. Na kama mtu atakuwa ni muovu, kaburi lile litamfinya mpaka mbavu zake ziingiliane, za kulia zitokee kushoto, za kushoto zitokee kulia, na atakuwa anapata mvuke wa kutoka katika moto, na atakuwa na rafiki ambaye ananuka alafu ana sura mbaya, yeye mwenyewe hataki kukaa naye, anamuuliza wewe nani, mbona unaniletea tu vurugu hapa? Anaambia mimi ndio zile amali zako ambazo ulikuwa unazifanya ndio ambaye nitakuliwaza katika hili kaburi. Kuliwaza kwenyewe ni mateso pia. Kwa hiyo huyu mwema kwa zile khairi anazozipata katika yale maisha ya kaburi, atakuwa anaomba kiyama kisimame haraka sana ili aende kwenye hayo makazi yake rasmi, kwa sababu hapa anapata kionjo tu, na ile hewa safi itakayokuwa inakuja kaburini inatoka kwenye makazi yake ya peponi. Alafu kwa mbali anaona mlango wa pepo ule, lakini anaambiwa kule utaingia baada ya kiyama na hisabu.
Kwa hiyo anatamani hiyo hisabu ifike na hiyo siku ifike, yeye aingie. Na yule wa motoni sasa kale kamvuki atakuwa mlango umefunguliwa kwa mbali, anaona moto wenyewe kule, anaambiwa kule ndiko utakakoingia ikifika siku ya Kiyama. Kwa hiyo anaomba hicho kiyama kisifike, angalau abaki kwenye hii nafuu nafuu. Ndio maana atakayekufa kiyama chake kimeshasimama. Qala wal qiyamatu sughra, na qiyama kidogo, hiya wafatu kulli shakhsin inda intihai ajalihi, ni yale mauti ya kila mmoja pale inapofika ajali yake na kumalizika maisha yake. Wabiha, na kwa mauti hayo, yantakilu min ad-dunya ila al-akhirah, mtu anakuwa amehama katika maisha ya dunia ameenda katika maisha ya akhira, tayari ameanza maisha yake ya akhira. Qala waqad dhakkara Allahu al-ibada bil maut, na Allah amewakumbusha waja wake habari za mauti. Limadha? Liyasta'iddu lahu bil a'mali salihah wat-taubati min al-a'mali sayyi'a, ili watu wafanye maandalizi kwa kuyafanya matendo mema na kufanya tauba kwa yale mabaya walioyafanya. Li'annahu idha jaa, kwa sababu mauti yatakapokuja, khatama amala al-insan au khutima amalu al-insan, mauti yatafunga amali ya mwanadamu. Hakuna khairi ambayo unaweza ukaifanya wala hakuna shari ambayo unaweza ukatubia kwa shari hiyo uliyoifanya, inakuwa ndio umefika mwisho. Kwa hiyo kama ni khairi unatakiwa uifanye ukiwa bado ungali hai, na kama ni shari ambayo ushaifanya unatakiwa utubie ukiwa bado uko hai. Qala wa huwa la yaqbalu at-ta'khir, na mauti siku zote hayakubali kucheleweshwa, yakifika yamefika, no excuse, kwamba hata dakika moja sekunde moja, wewe umepewa zaidi ya hapo. Unaomba nusu saa, umeishi miaka 60 ya. Unataka nusu saa au unataka robo saa, haingii akilini. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhir, tumekupeni umri mrefu, kama nyinyi mlikuwa kukumbuka huu umri unatosha. Zaidi ya hapo wajaakumun nadhir, muonyaji pia amekuja. Sasa leo sijui mnaomba kidogo nyongeza. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kwa hiyo fursa ya maisha ni fursa adhim ambayo mwanadamu anatakiwa aitumie vilivyo, sababu ikifika mwisho hakuna namna. Wa huwa la yaqbalu at-ta'khira, na mauti hayakubali kucheleweshwa. Qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi mlioamini, kuna vitu katika hii dunia vinashughulisha mno. Kwa hiyo nyinyi msishughulishwe na mali zenu wala na watoto wenu mkamsahau Allah subhanahu. Innama amwalukum wa auladukum fitna, watoto hawa mitihani na mali pia mitihani, na hivi ndio vikubwa vinavyowashughulisha wanadamu, mali zetu na familia zetu. Yani kama ilivyokuja katika hadithi, sijui ni sahihi au sio sahihi, kwamba mtoto ni sababu ya uoga na mtoto pia ni sababu ya ubakhili. Kama sio hadithi, sijui sahihi wake, imenijia tu kwenye kumbukumbu. Kama sio hadithi, haya maneno yatakuwa sahihi. Mtoto ni sababu ya uoga na mtoto ni sababu ya ubakhili. Leo watu wana mali zao hawataki kutumia. Nini? Nawawekea watoto wangu. Wewe babako alikuwekea nini? Mbona umepata hiyo mali? Haina maana kwamba uponde. Usiponde, usiwe mbadhirifu, lakini kwenye haki fanya hiyo haki. Usiweke kizuizi kwamba mimi nina watoto sasa haiwezekani, itakuwaje jamani, watoto wataishije? Hizo roho umewapa wewe, mpaka uwe na wasiwasi na riziki zao. Na kweli watu wengi wanashughulishwa na nyoyo zinawabadilika kwa sababu ya familia, na wengine kabisa wameshaandika kwamba mimi nikifa hii nyumba ya mtoto fulani, hii gari ya mtoto fulani. Na inawezekana mtu akafuata kwa ajili ya kheri, kwamba mimi kwa umri huu bana, mali za watoto hizi, achia watoto, na yeye bado yuko hai. Kwa hiyo watoto ni fitna kama ambavyo mali ni fitna. Kwa hiyo enyi mlioamini, la tulhikum Amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Qala wa man yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Atakayefanya hivyo, yani kamsahau Allah kwa kushughulishwa na watoto wake na mali zake, huyo atakuwa amekula hasara, na wenye sifa hizo wote wamekula hasara. Qala wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni sehemu katika yale tuliyoyaruzuku. Sehemu mimma min ba'dhi, wa anfiqu mimma razaqnakum min ba'dhi ma razaqnakum, baadhi tu, wala Allah hataki mali yako yote. Wayasalunaka madha yunfiquna qul al'afw, wanakuuliza watoe nini, waambieni ama waambie toeni kile kilichozidi. Hata kwenye zaka unatoa ziada, na kile unachokitoa manake sio chako, hutakiwi kubaki nacho. Ukikila umekula haramu. Tunatakiwa tuelewe ile sababu zaka sio mpaka uombwe, jamani shehe, mwaka umefika, zaka yangu vipi? Ile mali mwaka ukishapenduka kile kiwango cha zaka ni haramu kwako kukitafuna, na ukila umekula mali ya haramu, sababu si haki yako tena, imezidi hii katika riziki yako. Unatakiwa uitoe iende kwa wengine. Waanfiqu mimma razaqnakum, toweni katika yale tuliyowaruzuku. Yani huyu aliyekupa ndo anakuambia toa sehemu. Angalia lugha iliyotumika hapa, toweni katika yale tuliyowaruzuku, wala haijasemwa toweni katika yale mliochuma, kuonyesha kwamba huyu aliyekupa ndio amekupa huo mwongozo na haya maelekezo. Allah ndiye aliyetupa hizi riziki na katupa maelekezo haya. Tena ukija kama vile kwenye zaka ni kidude kidogo, kama kuchukua watermelon au tikiti maji ukalikata vipande 10, alafu ukabaki na 9, mfano ukabaki na 9, alafu kile cha 10 pia ukakikata mara 4, ukabaki na robo tatu, ukatoa robo moja. Ndio zaka hii, si inaitwa rubu'ul ushr? Ile mali unaigawa mara 10 na ile moja ya 10 unaigawa mara 4, unatoa kile kijirobo, unabaki na robo tatu ndani ya mwaka mzima mathalan. Yani tuchukulie mfano mtu akiwa na milioni 100, ili muone zaka ilivyokuwa kidogo, lakini watu walivyokuwa na roho mbaya bado anaendelea kuizuia. Ukiwa na milioni 100 imezungukwa na mwaka, twende polepole tu. Hii milioni 100 ukigawa mara 10, milioni 10. Milioni 10 hiyo gawa mara 4, milioni mbili na nusu, si ndio? Ndo zaka ya mwenye milioni 100. Sasa milioni mbili na laki tano kwa milioni 100 umepunguziwa nini? Na inawezekana kwenye maisha yako hii ni bajeti ya siku 5. Alaysa kadhalika? Na inawezekana pia chini ya hapo, lakini Allah akwambia mwaka mzima toa hiki kiasi tu. Lakini ikifika watu watafanya ujanja ujanja ili mradi watapeli, sijua mtapeli nani. Mtu atachomoa tu laki tano, atawatwanga watu mjini elfu kumi kumi. Kawapa watu 500 zaka, lakini kawapa zaka ambayo wanaitumia leo, kesho imeisha, mwakani tena kumi kumi. Waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum almaut, toeni katika yale tuliyowapa kabla ya mmoja wenu kujiwa na umauti. Fayaqula, akawa anasema wakati huo, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin, niongeze kidogo fursa, hata kama muda mfupi nitoe sadaka ili niwe katika waja wema. Na mtu ambacho atakuwa analilia ni sadaka, ili uone umuhimu wa kutoa sadaka kwa wewe ambaye Allah amekujalia. Na sadaka hapa inakusudiwa zaka, na inawezekana ikawa inakusudiwa zile sadaka za sunna ambazo si za lazima. Jawabu, walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah hatoichelewesha nafsi yoyote itakapofika ajali yake. Yangu au yako ikifika ajali lazima tuchukuliwe. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah ni mjuzi mwenye habari iliyokamilika kwa yale ambayo mnayatenda. Sasa kama uhalisia ndio huu, mtu anatakiwa ajiandae kabla, kwa sababu yakifika mauti no way out, lazima tu utakufa. Waqala ta'ala, na Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itayaonja mauti, kwa sababu mauti yana ladha yake, ladha yenyewe ni ya uchungu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itayaonja mauti. Qala wal maut huwa alqiyamatu sughra, Na mauti ndiyo kiyama kidogo. Wa qiyamu saa, na kusimama kwa hicho kiyama chenyewe, huwa alqiyamatu alkubra, ndiyo kiyama kikubwa. Sasa kwa hiyo mauti ni kiyama kidogo, na siku ya kufufuliwa
Maneno ya Sheikh al-Islam
ha?
Qala Sheikh al-Islam baada
Sijafika.
kutoka kullu nafsin dha'iqatul
Kuna wal mautu huwa alqiyamatu sughra, au kitabu changu kimeandikwa tofauti ha? Basi chukueni hii ziada, alafu tunakuja kwa Ibn Taymiyyah. Wal mautu huwa alqiyamatu sughra, mauti ndiyo kiyama kidogo. Wa qiyamu saa, na kusimama kwa kiyama hicho tunachokisema sema, huwa alqiyamatu alkubra, ndiyo kiyama kikubwa. Kwa hiyo tujue mgawanyiko wa kiyama, kuna kiyama kidogo na kiyama kikubwa. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Ibn Taymiyyah, wa huwa subhanahu wa ta'ala, naye Allah mtukufu, fi surati alwahida, mara nyingine kwenye sura moja, yadhkuru alqiyamata alkubra wasughra, anaweza kutaja kiyama kikubwa na kidogo pia, kama fi surati alwaqi'a, kama ilivyo katika suratul Waqi'a. Sura hii imezuliwa, kisoma sura hii hutokufa maskini wakati wa kulala. Ha? Hii hadithi wanachuoni wanasema la yasihu, kwamba atakayesoma suratul Fatiha hatokufa maskini. Nafikiri ina maana kama hiyo, na kuna watu wanaisoma muda mrefu lakini bado hali taabani, hawajakata tamaa. Kweli hutakiwi kukata tamaa, lakini pale palipokuwa na usahihi. Hiyo hadithi haipo walivyoeleza wanachuoni. Hadithi iliyopo ni kwamba suratul Waqi'a min akhawati Hud, ni katika dadize suratu Hud. Bwana Mtume alionekana amemea mvi kama vile muda bado, akamwambiwa nafikiri na Abu Bakar, ya Rasulullah araka shibta, naona una mvi. Akasema shayyabatni Hudun wa akhawatuha, Suratu Hud ndiye ambaye imenitia mvi na dadize. Suratu Hud na dadize ndiyo ambayo imenitia mvi. Akasema dadize Alwaqi'a, Almursalat, amma yatasaalun, na sura gani? Abasa au idha shamsu kuwirat, moja kati ya hizo mbili, sikumbuki vizuri, lakini Alwaqi'a yumo katika dadize Suratu Hud. Yani hizi ni sura ambazo zina habari nzito ya siku ya Kiyama. Mambo ya utajiri, habari nyingine. Kwa hiyo Sheikhul Islam anasema mara nyingine Allah Subhanahu anataja kiyama kidogo na kikubwa ndani ya sura moja, kama ilivyo kwenye Suratul Waqi'a. Na Waqi'a tumesema ni jina katika majina ya siku ya Kiyama. Fa innahu dhakara fi awwaliha alqiyamata alkubra, mwanzo wa sura Allah ametaja kile kiyama kikubwa. Wa anna an-nasa yakununa azwajan thalatha, na kwamba watu watakuwa sampuli tatu, makundi matatu, jamii tatu, sio wake hawa. Azwajan ni sampuli. Kama qala ta'ala, idha waqa'atil waqi'a, kitakapotokea kiyama. Laysa liwaqa'atiha kadhiba, kutokea kwake hakuna nafsi itakayokadhibisha. Kikishafika ndio kimefika, wanawezekana wakakadhibisha kabla ya hapo, lakini idha waqa'at, hakuna kusema kwa hichi sio kiyama, hichi mlikuwa mnatania tu. Kila mtu ataamini kwamba hiki ndicho. Khafidhatun rafi'a, kinashusha na kinainua. Kinashusha nini? Kinainua nini? Khafidha, kinawashusha wale ambao walikuwa wamejiinua katika hii dunia na hawakuwa na haki ya kuwa juu, makafiri, wachenzi, wahuni, watu wa maasiya waliokuwa wanatembea vifua mbele, hadhi yao itajulikana siku ya Kiyama. Rafia, lakini pia siku hiyo Kiyama kitawainua. Kuna watu watainuliwa wale ambao hapa duniani walikuwa wanaonekana hamna kitu. Siku hiyo idha rujjatil ardu rajja, itakapotetemeshwa ardhi kutetemeshwa. Wabussatil jibalu bassa, yakasagwa sagwa majabali kusagwa. Fakanat habaa munbatha, yakawa kama vile vumbi lililopeperushwa. Wa kuntum azwajan thalatha, na siku hiyo mtakuwa makundi matatu. Yametajwa katika aya zinazofuata hapo mbele, eh? Ukitaka kuyajua Utakwenda katika mwendelezo wa sura. Kwa hiyo hiki ni qiyama al-kubra. Thumma innahu fi akhiriha, kisha Allah mwisho wa sura hii dhakara alqiyamata as-sughra bilmaut, ametaja qiyama kidogo kwa mauti, kifo yani. Wa annahum yakununa thalathata asnafin ba'da al-maut, na kwamba watu baada ya mauti vile vile ni makundi matatu. Faqala falawla idha balaghat al-hulqum wa antum hina idhin tanzurun, lau pale roho inapofika katika koo, mngekuwa nyinyi mna uwezo wa kuzuia mauti, mngezuia isitoke. Wa antum hina idhin tanzurun, na nyinyi wakati huo mnatazama. Mtu anakufa mnamtazama, hamna cha kumfanya. Naweza ukamshika tu, usife, bado tunakuhitaji. Sasa usife ndio itafanya roho isitoke? Hakuna namna ya kuzuia mauti. Wanasema aya hizi inawezekana ikawa ni jawabu kwa baadhi ya wale waliodai na kuwalaumu watu waliotoka katika vita kwamba nyinyi mngebaki na sisi msingekufa. Ma matu wa ma kutilu, lau hawa watu wangebaki wasingekufa wala wasingeuawa. Kwa hiyo Allah anasema hawa wametoka wakafa. Mara nyingine mtu anakufa mbele ya macho yenu, hamna cha kumfanya. Falaula idha balaghat alhulqum, idha balaghat arruh alhulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, sisi tuko karibu zaidi na huyu anayekufa, lakini nyinyi hamuoni. Inawezekana ni ukaribu wa malaika wa Allah au karibu wa Allah yeye mwenyewe kwa ilmu yake na ujuzi wake. Falaula in kuntum ghayra madinin, lau mngelikuwa hamuamini siku ya malipo na kufufuliwa, tarji'unaha in kuntum sadiqin, mngeirudisha hii roho isitoke kama nyinyi wa kweli katika hii imani yenu. Fa amma in kana min almuqarrabin, ima huyu mtu akiwa katika wale waliokurubishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wema, wakati huo anakufa, farauhun wa raihanun wa jannatu na'im, basi malipo yake ni raha na starehe na pepo yenye neema. Rauhun wa raihan, haya maneno yote yamebeba starehe yani. Rauhun wanasema istiraha, raihan ni riziki au ni pepo au almuhim vitu vya kuburudisha. Wa amma in kana min ashabil yamin, ama akiwa katika watu wa kulia, watu wa peponi pia, daraja inayofuata baada ya min almuqarrabin, fasalamun laka min ashabil yamin, amani kwako kuwa katika watu wa kuliani. Wa amma in kana min almukadhibin ad-dallin, ama akiwa katika wale wanaokadhibisha waliopotea wakaacha uongofu, fanuzulun min hamimin wa tasliyatu jahim, mashukio yao ni kwenye hamim na makazi yao ni kwenye jahim, maji ya moto, mateso na kila balaa. Kwa hiyo hapa Allah anazungumzia alqiyamatu as-sughra, qiyama kidogo ambacho ni mauti. Ndio maana akataja mambo ya kutokwa na roho na akaeleza pia kwamba wakati huo watu watakuwa makundi matatu kwa maisha watakayoishi baada dhalika. Kwa hiyo mauti ni qiyama kidogo na kile qiyama kikubwa ambacho ni asaa. Haya yote mawili yametajwa ndani ya sura moja ambayo ni suratul Waqi'a. Qala wa inda al-maut tuqbadu ruhu al-insan min jasadihi bi amri Allah ta'ala, na wakati wa kifo inatolewa roho ya mwanadamu kwenye kiwiliwili chake kwa amri ya Allah. Qala waqad asnada Allahu qabda al-anfusi ilayhi subhanahu, na huu udhibitiji wa roho, ukamataji wa roho, utoaji wa roho, Allah subhanahu wa ta'ala ameuegemeza kwake kwenye kauli yake aliposema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah ndiye anayezifisha nafsi wakati wa mauti yake. Allah ndiye anayezichukua nafsi wakati wa mauti. Kwa hiyo hapa anaonekana anayefanya hilo ni Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe. Yatawaffu al-anfus, yaqbidu al-anfus 'inda al-maut. Waasnadahu ila al-malaika, lakini hili la kutoa roho Allah ameliegemeza vile vile kwenye aya nyingine kwa malaika, fi qawlihi, pale aliposema hatta idha jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun, mpaka atakapojiwa mmoja wenu na mauti atafishwa na malaika wetu, Na wao hawana mapungufu katika kulisimamia hili, hawana maskhara, hawana taksir. Wa fi qawlihi, lakini Allah kayaegemeza masala ya kutoa roho kwa malaika kwenye kauli nyingine vile vile, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, na lau utawaona wale waliokufuru pale wanapofishwa roho zao zinapotolewa na malaika. Waasnadahu ila malakul maut au ila malakil maut. Katika aya nyingine kutoa roho Allah amekuegemeza kwa malaika mmoja tu ambaye ni malakul maut. Fi qawlihi, pale aliposema katika maneno yake, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, sema anakufisheni na kuchukua roho zenu malaika wa mauti ambaye amepewa usimamizi wa hilo juu yenu. Kwa hiyo mtoaji hasa nani wa roho? Ni Allah mwenyewe au ni hilo kundi la malaika au ni malakul maut? Na hizi aya zote hakuna iliyofutwa. Qala wala taarudha baina alayat, wala hizi aya tusidhani kwamba zinapingana, hazipingani. Kwa hiyo kila moja itafasiriwa kwa maana yake, mwisho wa siku zitakaa sawa. Qala wal idafatu fi hadhihi alayat ila kullin bihasabihi, na huku kuegemezwa katika aya hizi kila upande ni kwa maana yake. Fallahu huwa alladhi qada bil mauti wa qaddarahu, Allah ndiye aliyehukumu mauti na ndiye aliyekadiriwa. Fahuwa biqadaihi wa qadarihi wa amrihi, mauti yanatokea kwa qada ya Allah, kwa qadari ya Allah, kwa amri ya Allah. Faudhifa ilayhi tawaffi liajli dhalika, ndio maana mauti yameegemezwa kwa Allah kwa mantiki hii kwamba Allah ndiye anayezifisha nafsi, kwa maana yeye ndiye anayeamrisha, yeye ndiye aliyekadiria, yeye ndiye aliyepanga hilo. Labda tuelewane kwa haraka haraka. Inawezekana kiongozi wa nchi akatoa amri kwamba fulani awekwe ndani, lakini hamkamati mwenyewe, sawa sawa. Mwisho wa siku labda atakuja kukamatwa na polisi. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba fulani kakamatwa na mkuu wa nchi au kakamatwa na polisi. Ina maana kila mmoja anahusika kwa namna yake. Huyu mkuu katoa amri na huyu polisi kabashiri amri, alaysa kadhalika? Kwa hiyo hapa hakuna kuvutana. Mkuu kamfunga, polisi kamfunga, kila mmoja kwa namna yake, huyu kwa kuamrisha na huyu kwa kubashiri amri. Kwa hiyo Allah anazikamata roho na anakuwafisha wale wanaokufa. Kwa maana hiyo, yeye ndiye aliyetoa amri, ndiye aliyepanga hilo, ndiye aliyeamuru hilo. Qala wa malakul maut, na malaika huyu wa mauti ambaye anaitwa hivyo hivyo malakul maut, yatawalla qabdaha wastikhrajaha min albadan, ndiye anayesimamia kuidhibiti, kuitia mikononi ile nafsi na kuitoa roho, yani na kuitoa kwenye kiwiliwili. Na hawa malaika ambao tumeelezwa huku, tawaffatuhu rusuluna, qala thumma ta'khudhuha minhu malaikatu rahma au malaikatu aladhab, kisha baada ya malakul maut kuitoa roho anawakabidhi ima malaika wa rahma au malaika wa adhab. Kwa hiyo na wao wanakuwa wameshiriki kwa namna hii. Wayatawallawnaha ba'dahu, na wanaisimamia hiyo roho baada ya hapo. Fasahat idafatu tawaffi ila kullin bihasabihi, hivyo imesihi kuegemeza kufisha kwa kila mmoja kwa namna yake. Allahu yatawaffa al-anfusa, kwa maana yeye ndiye aliyekadiria hilo, ndiye aliyeamrisha hilo, ndiye aliyehukumu hilo. Qul yatawaffakum malakul mauti, yeye ndiyo anayebashiri sasa kuitoa ile roho kwenye kiwiliwili cha mwanadamu. Tawaffathu rusuluna, wanakabidhiwa hawa malaika roho na malakul maut baada ya kuitoa kwenye kiwiliwili. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kuegemezewa kwamba ametoa roho. Qala at-tawaffi bin-naumi wat-tawaffi bil-maut, kufishwa kwa usingizi na kufishwa kwa mauti. Naona kama vile muda umeisha kweli, basi inabidi tukomee hapa. Nilikuwa naangalia tu saa ili kuona nimebakisha ngapi, kumbe nishaanza kutafuna. Basi kwa leo tukomee hapa, tutaendelea biidhnillah taala katika majlisi ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khairan.